Mtazamaji, walimu watakaojihusisha na mitandao ya jamii kama vile WhatsApp na Telegram wakijadili au kupanga kuhusu mitihani ya taifa watakabiliwa kisheria. Mkurugenzi wa masuala ya uajiri wa walimu katika tume ya TSC Antonina Lentoijoni amesema hatua hiyo inalenga kudhibiti na kuziba mianya ya udanganyifu kwenye mitihani ya taifa. Wakati huo huo, polisi wanamzuia mshukiwa mmoja kwa madai ya kuuza karatasi bandia za mitihani ya taifa. Ila anavyoripoti Shadrack Miti, afisa mkuu mtendaji wa KNEC David Njengere ametoa hakikisho kwamba mitihani i salama.
Nicholas Ngumbao Kalewa almaarufu Mr Examiner alikamatwa na polisi kwa madai ya kuwa na karatasi za mitihani ya taifa itakayoanza Jumatatu. Kalewa ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi ya St Lilian Academy katika eneo la Gikambura, kaunti ya Kiambu, anadaiwa kuwa na akaunti 10 za WhatsApp na Telegram alizokuwa akitumia kuuza karatasi za mitihani kwa kati ya shilingi 1500 na 2000. Hata hivyo, naibu mkurugenzi wa idara ya upelelezi Nicholas Kamwende amepuuza jaribio lolote la wizi au udanganyifu kwenye mtihani.
Our business is to ensure that those who are trafficking social media messages for the exams are arrested and the law takes its course. We have already made an arrest of somebody who had opened a social media channel for enticing parents to bring to pay for the exams.
Wakati huo, walimu watakaopatikana wakiwa wanachama wa mitandao ya jamii kama vile WhatsApp na Telegram wakijadili na kueneza porojo kuhusu mitihani wataadhibiwa na tume ya kuwaajiri walimu TSC.
Earlier this week, we sent a circular to all schools, to all teachers, warning against being members of the social media forums, perpetuating malpractice in the 2023 national examinations and assessment.
Mkurugenzi wa masuala ya walimu katika TSC Antonina Lentoijoni ametahadharisha walimu wote dhidi ya kujihusisha na mitandao hiyo ya ulaghai. TSC imeorodhesha angalau mitandao ya jamii ipatayo 33 ambayo inakisiwa kuwa ya kutumika kueneza porojo na masuala mengine ya kupotosha mchakato mzima wa mitihani inayohusisha hata walimu. Wakizungumza katika shule ya msingi ya St George's Nairobi, katibu wa elimu Belio Kipsang na mwenzake wa usalama wa taifa Raymond Omolo walitoa hakikisho kwamba mitihani i salama.
We are working under a multi-agency framework where all the players are being involved and are being engaged to ensure that our learners and the candidates go through this period of examinations with minimal, if not any interference in that process.
Leakage is very serious in any examination body in the world. If there is a leakage, that means those certificates cannot be recognized anywhere globally. What we have been experiencing, as the PS has said, is early exposure. There has never been any leakage.
This year we have added an additional 82 containers so that we can make it easy for our teachers to collect the papers. We've also increased our marking centers from 35 to 40.
Aidha, serikali imebuni vituo vitatu vya kufuatilia mchakato mzima wa mitihani, yani command centers, ili kuleta mwingiliano kwenye usimamizi na ulinzi wa mitihani. Shadrack Miti, KTN News.
Haya yakijiri, hospitali ya Nakuru War Memorial imefungwa leo na wagonjwa waliokuwa wamelazwa humo kuhamishwa hadi hospitali kuu ya Nakuru.